Fedha. Watu wanazitaka hizo safampa. Ziache hapo hapo.
More music on trendybeats.com.
Ya, burudani bado inaendelea.
She was outside in a bay tonight. She a wanna see me and no. And man, I put her me a day tonight. She a carrying my poro. She say when it's war, I'm Rory. Tell me the mirror thing you are Romy. No man with a hidi. Real girl, she got question for CD. We got that booty and why for me? So crazy, you drive for me. Get it, put it on me nicely. She riding it, I'm striding it. Spirit and soul excitedly. Oh, mama, spread them so hiding it. Already hunger road die for me. She a be there for me, yeah, yeah. Bounce her body away, bounce you out. I'm a do show you green and no pressure. Hey, bounce her body away, bounce you out.
Sijui kama
Hey, no, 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 no.
Maua pelekea nyuki, maua pelekea nyuki, niwache kwa ajili ya fedha. Ehe. Kama ina password niletee mimi. Yes.
Tabia zako zimeshakuponza, mke na watoto wamekimbia.
Ehe.
Tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani.
Kutunza ni bure, inaruhusiwa pale. Kutunza ni bure.
Wakati tunakushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukuache kama ulivyo. Twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukuache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo, thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, utaishi kwa raha amigo.
Yes. Ndiye.
Watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye.
Aga.
Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Badala yake mambo yote hayo, maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanya amigo.
Tena.
Mke amechoka mwisho kakimbia, umebaki kulaumu mwenzio. Lawama zako hazina msingi, bembeleza mke wa kurudie. Sijaona watu wakicheza.
Hasa majirani. Naomba tucheze tafadhali. Sakata rumba hilo. Yeah. Aingia mwenye mwimbo wake sasa. Aga. Aha.
Cheza rumba wewe.
Asante sana.
Mwaka wangapi? Walisema tutaisha njia, okay, sasa hapa ni wapi? Mungu walinde wazazi wetu, Mungu walinde walimu wetu, Mungu walinde wadogo zetu. Onana nana, Mungu walinde wazazi wetu, Mungu walinde walimu wetu, Mungu walinde wadogo zetu. Onana nana.
Joshua una kipaji kikubwa sana. Umejifunzia wapi na umeanza lini? Mimi niko na wewe miaka 4 sijui.
Kwanza nimeanza nyumbani, ila kujifunzia nimejifunzia shuleni.
Wewe ni siri ya kambi. Una account yoyote YouTube?
Ipo TikTok natumia Dax_MC, YouTube ukiingia Dax_MC, mitandao yote niko hivyo Dax_MC.
Nadhani mmesikia.
Ila MC, ila tukumbushane, anatumia hizo lakini simu ya mama yake.
Yeah. Ehe. Inaeleweka, inaeleweka. Na niwaambie tu, huyo kijana atafika mbali sana.
Kamati ya nidhamu tafadhali.
Mario alianzia humu humu, Dogo Paten humu humu, lakini na kichwani zimo, simone hivi. Wewe kidato cha kwanza usije ukaiga. Jifunze kwanza ya darasani, alafu weka na ya ziada kama mimi ninavyofanyaga. Si mnajua eh?
Leo niko safi kwenye shule ya Bonyokwa. Hii gadu nikasema sio ya kukosa, kwa sababu ufaulu utapanda, na pale mbele namwona Satenga namba. Huyu ndo analeta maendeleo kwa kila siku iitwayo leo. Pongezi pia kwa wazazi, hakika kusomesha jamani ni kazi. Kwa hilo mimi nawapongeza. Form 4 elimu tunaiendeleza, tumeshika elimu, tuko safi, sisi ndo wahitimu. Kuhitimu pia inatulazimu, pigeni makofi, hili ni jambo la simu. Basi freshi nishagewa maiki na freestyle na GoPro niko site. Form 4 mmependeza sana, ila mbona hamjashangilia ile sana? Hapo hamjapendeza kama kochana. Okay, niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama msiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
Anaitwa Dorin, anaitwa Dorin, anaitwa Dorin.
Okay, yeah. Niko safi namuona Dorini. Form 4 alafu anajiamini. Nikishamuona Isea amependeza, msimuone hivi anajua mpaka Kiingereza. Huyu mtoto hapa division 1 na kuombea faulu kwenye mtihani. Basi shangilia, okay, kuwa na amani. Na nyinyi wengine Mungu awabless, mmependeza, Isea mko fresh, sabona mmenuna wazazi hawajatoa keki.
Asante sana. Tunasogea high table. Tunasogea high table.
Okay, yes, yeah, na freestyle Michael Spotezi Rico, kwanza size nasogea high table, nasogea niko high table, na mcheki diwani tumike huu mwaka lazima ushinde, watake wasitake, huu mwaka unashinda. We diwani, sisi ndiyo bingwa kwenye hii kata ya Bonyokwa. Nitaumia kwa diwani utapokosa, ila kwa hilo haiwezekani, huu mwaka lazima upite kwa kishindo. Na hapa namuona Madamu Agnes Sei ametulia, alafu yuko okay. Kutoka wapi? Benki NMB, maendeleo kila siku ya jamii.
Unaruhusiwa kutunza wewe.
Alafu hii ndo benki ambayo naitumia kila siku, mistari mingi inayoshushia. Asante diwani, kwanza amenitunza, mwalimu mkuu naye hajanipuuza. Namuona tuko mbali, kwanza anajisachi, amevaa suti alafu hana wasiwasi. Cheki hizi freestyle Michael Minabuni.
Tuko na mwenyekiti. Tuko na mwenyekiti.
Tenga namba anatunza 10,000. Nikimcheki kapata jawabu, ila mwalimu mkuu alikuwa anazihesabu. Hapa mimi nachana na freestyle mtangoja. Kuna saa amenitunza 1,000, ameniokoa, naweza nikapanda boda boda, ikishindikana naweza nikanywa soda. Cheki navoshana Michael Misi umuoge. Na niko safi leo, niko Bonyokwa. Hii mahafali kasema nisijeikosa. Si unajua na flow tu kila hal, mistari inakuja kwanza Michael niko imara. Nasogea hapa naona wakuu wa idara.
Sheria.
Kuna mkuu kwanza amevaa suti. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Unamuita Sasha Bila. Ametulia kwanza, hana hata hasira. Anafurahi, anaonekana ana chuki. Amependeza kwanza, amevaa suti. Ilinishangaza kasani bwana Safi, bado mimi naitema sema niendelee ama nisiendelee? Naendelea, vina vinatoka kichwa ni naona dogo ni mistari naitoa hadhara ni tunajua Michael na ima ni hivi vina vinatoka tu kichwa ni hapa mbele namuona kamera ni yo kamera kwanza ameshika iweke pozi bibi, nimetoka chicha kuna tochi hujawacha kinimulika hiyo video baadaye nikaiposti Insta, najua kuipata leo hii ni uhakika. Mchana naitoa inatabirika. Kwa mbona hamjafurahia? Miguu yenu mbona kama mmechukia? Alafu mpo kimya, mbona hamjashangilia? Ah, okay, yes. Ah, mdogo wangu umependeza, umenoga, ila tu baadaye usisahau kwenye soda. Umependeza na yako suti, unafurahia na huna hata chuki. Ah, mwone anavyocheza mdogo wangu kwanza amependeza, amependeza, alafu ana amani. Msimuone hivi, hii ni division 1. Ah, magari lazima ingie. Ah, basi freshi, umenipa tano, umelewa kula kwanza, umelewa michano. Mimi mstari kwanza Michael, mimi natisha, DJ zima biti, muda wangu umekwisha. Inatosha.
Mali TV mpango mzima.
Mali TV mpango mzima. Kwa majina anaitwa Gloria Aaron Daniel. Tumefurahi kwa siku ya leo kuungana na wazazi pia walimu kutuandalia sherehe hii ya graduation 2025. Tumefurahi sana, tunaahidi tutajitahidi katika matokeo yetu ya form 4. Tunawapenda sana sana.
Nani amedesign uniform mpango mzima umevaa? Ni nani ambaye anahusika?
Kudesign nguo aliyetudesignia, walimu wetu pia wametuchagulia mshono na jinsi ya kushona na mafundi wetu.
Kwa majina naitwa Charity Mishaeli Msechu. Ninafurahia sana tukio la leo. Leo ni siku ya graduation yetu ya form 4. Nimefurahi sana kuungana na wenzangu kufurahia siku yetu. Na waahidi wazazi wanaotuzunguka watafurahi sana baada ya matokeo kwa kupata division 1 nzuri. Nashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Gladness Aaron Stefano. Tunayo furaha sana kwa siku ya leo kwenye tukio letu la graduation yetu ya form 4 mwaka 2025. Tunashukuru mmoja kwa kila mmoja kushiriki na pamoja na sisi. Tunawapenda sana, tunatarajia kupata division 1 za nguvu. Kwa pamoja tunaweza.
Ni kitu gani ambacho siku ya leo unawaambia watazamaji kuhusu matokeo yako ya baadaye? Unawaahidi nini?
Tunaahidi tutafanya vizuri zaidi kwenye mitihani yetu tofauti na mwaka jana uliopita.
Nichane ama nisichane? Basi ngoja kuomba saa Alex, njoo upesi upesi, nahitaji hiyo mic ili niweze kuweka betri. Na mimi mwenyewe ni mwalimu wako, na mimi mwenyewe nafanya si kama wewe. What you wanna went to go back of you everything. If you be a nipple, be a nipple at the rent or back of the rent, stay on the table, hold the Fanta pineapple. Naomba upeleke mic pale.
Nataka nikupe maiki ili uweke beti au unataka hela ili uende ukabeti?
Hapana, hapana, ukizingatia huu wakati na sasa tulitegemea tusipoteze wakati. Naomba ufike kwenye mashine ukakabidhi ya mic ili uweze kuwekwa betri na sisi tuweze kuongea kwa sauti. Asante sana, makofi na vigelegele. Yeah. Watu wa fashion show mpo? Watu wa fashion show mpo? Mpo? Naomba mjiandae sasa. Muda wetu si rafiki, kwa sababu mimi ndo nitachana dakika za mwisho na nitatembea kichwa kwa kichwa. Naomba usikimbie na wala usiondoke. Mimi mtoto wa kiume napaswa kujituma, nishashauriwa mapema nikiwa mdogo na mama, nishagoma, shawasha taa nyekundu nyuma. Sasa nini unachongojea? We mwanafunzi, soma usije ukapotea.
Asante sana, asante sana ndugu mgeni rasmi,
Yes. Sijaona mkinitunza. Labda baadaye nitakapoingia kwenye kazi.
ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, meza kuu, wageni waalikwa, walimu, wazazi, wanafunzi na wote waliojumuika.
Karibu.
Tunao vijana ambao ni watu wa fashion. Hivyo basi nitaenda kuwaita mmoja baada ya mwingine na tutaona namna ambavyo wameweza kufanya casual wearing, kwa sababu Ya vipaji vyao. Na pamoja kabisa tunao watu ambao wamevaa kama walimu. Tunao vijana ambao ni watu wa fashion. Hivyo basi nitaenda kuwaita mmoja baada ya mwingine na tutaona namna ambavyo wameweza kufanya casual wearing kwa sababu ya vipaji vyao. Na pamoja kabisa tunao watu ambao wamevaa kama walimu. Namuona Madam Hidaya, namuona na Madam Kota wanaingia.
Yeah.
Hebu tuseme asante sana mwalimu, nitapungia mikono. Asante Madam Hidaya, Madam Maliki, asante sana.
Yeah.
Asante sana na Sapita, ninawashukuru sana.
Yes.
Wakati huo tunao wanasheria, naomba wanasheria wasogee hapo, ukijichanganya umeuawa.
Oh.
Funga. Tunao wanasheria, wanasheria wamependeza sana. Asante sana dada Mulki, naomba tupungie mikono. Hicho kikengele kikigonga ujue umeuawa.
Yeah.
Asante sana DJ. Hicho kikengele kikigonga ujue umeuawa.
Naam.
Nao wataingia. Naomba watu wa utamaduni tuingie.
Watu wa tamaduni.
Asante sana DJ, tuletee watu wa utamaduni.
Zetu hizo.
Asante sana. Makofi ya watu wa utamaduni. Asante sana Masai.
Yeah. Mie nayo. Namwona mama yoyo pale.
Asante sana.
Yeah.
Tunao vijana ambao wanatuonesha namna gani unatakiwa kujisitiri, na kijana ama binti unatakiwa kutimiza ndoto zako, na moja ya ndoto ni kuoa ama kuolewa.
Naam.
Kwa hiyo naomba waliovaa kama maharusi wa Kiislamu, naomba kabisa, wamependeza, wamependeza.
Ehe. He.
Namuona Sheikh
Shemponjoli.
Mponjoli akiwa na
Anafunga kabisa.
Ustadh Sumaya, Ustadh Sumaya, wamependeza kabisa.
Inshallah leo. Maradhi hakuna kwako.
Asante sana DJ.
Injili yote imelala hapo. Hawa ni watu wa Mungu. Watu wa madhabahuni hawa. Naam.
Asante sana DJ.
Hawa ni watu wa madhabahuni.
Asante sana DJ.
Yeah. Walete, walete.
Wasafi DJs.
Walete, walete.
Ukiachana mama mchungaji na baba mchungaji, tuna lakini mashehe, shehe na ustadhat.
Naam. Yeah.
Karibuni sana, karibuni sana, asante sana. DJ walete tena. Asante mama Zuhura. Mama Zuhura.
Shehe. Huyo ndio shehe mwenyewe. Yeah.
Kwa heshima na taazima, ndugu mgeni rasmi, ninaomba pia tumetambua uwepo wako pamoja na benki yako ya NMB. Vijana hawa wakasema hawawezi kukuangusha, lazima waje wavae kama sare za NMB. Naomba kwanza mgeni rasmi, samahani, unyanyuke uonekane sare yako, uone na vijana wanavyokuja. Naomba ukae, naomba ukae.
Yes.
Naomba vijana wangu wa benki ya NMB wafanye kazi, tusogee.
Watu wa mikopo. Yes.
Asante sana.
Yes.
Asante sana NMB.
Ukitaka mkopo unauchukua hapo mara moja. Masaa 24 tu.
Asante sana wafanyakazi wangu wa benki ya NMB.
Naam.
Mmekuwa sana.
Hapa ukauki damu hapa.
Asante sana DJ. Nitaomba watu wa benki ya NMB mkipata wasaa mpige picha na ndugu mgeni rasmi. Picha inaweza kuwa ni baraka. Watu wa hesabu naona kabisa Fausta Chuma, Sir Andrew amekufunza vyema kabisa mambo ya logarithm, hawezi kumwangusha.
Lakini pia wa sayansi, hawa ni watoto wa Madam Maliki wanakuja kama wakemia wakuu. Naomba kamati ama idara ya kemia muone watu wenu wanavyokuja. Watu wa kemia wamependeza kabisa, naomba usogee.
Yametulia pale. Yes.
Naona ameshika pipe.
Watu wana analysis yao. Yes.
Hey! Hey! Asante sana, asante sana. Naomba idara ya kemia tupunge mikono. Naomba idara ya kemia tupunge mikono.
Watu wa kemia, watu wa kemia, mimi ninaongea huku, watu wa kemia.
Asanteni sana. Asante na kalamu. Pia
Ehe.
tunao watu, hatuwezi kukana uti wetu wa mgongo ni kilimo. Tumkaribishe ama tuwakaribishe wakulima wasogee mbele. Asante sana.
Mkulima. Jembe alimtupe mkulima.
Asante sana.
Twende.
Wewe asante sana.
Na tembele tembele kidogo hapo. Weka na mihogo.
Asante sana. Sogea.
Yes, na jembe hiyo.
Kazi nzito, vinywaji. Asante sana. Anamchunguza kapumzike. Asante sana.
Ni baada ya safari ndefu ya kulima majaribu ya mpunga.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Ndugu mgeni rasmi, kuna kitabu kipo form 1 kinaitwa Mabala the Farmer.
Naam, naam.
Mabala the Farmer kinamzungumzia Mabala, alikuwa ni mvivu sana.
Naam. Aha.
Asante sana.
Yeah.
Hawa ni wasekretari. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunao tamaduni, tunao jamii moja ya watu ambao wanasema wao ile ni nchi ambayo imejitegemea. Na hiyo nchi ambayo imejitegemea ambapo hawana masiara kwenye fedha. Tukaona tuwakilishe. Naomba wote mlipo, nyosha mkono juu chini.
Yes. Watu wenye vibubu, watu wenye vibubu, naona nione mikono ya vibubu.
Watu wenu wanakuja. Naomba watu wa chuga. Watu wa chuga.
Na akaunti vibubu.
Chuga hiyo. Wewe. Watu
Huyo anatoroka kwa wadudu. Ametoroka kwa wadudu huyo. Twende.
Asante mwanangu Pasco. Asante mwanangu Pasco. Na dadangu Mary.
Hiyo Travolta nitaiomba, hiyo Travolta ya mwisho hiyo.
Asante sana DJ. Asante DJ.
Ay.
Tuko nyuma ya muda, naomba tuongeze spidi kidogo.
Ni kwa mimi Mungu.
Lakini tunao, ndugu mgeni rasmi, tunao vijana ambao wanaonyesha ishara ya utanashati. Wako vijana ambao wanatuonyesha nini maana ya kijana mtanashati. Mtanashati, tusogee ikiwa mmenyonga suti za gharama. Naomba tusogee vijana watanashati. Naomba na mabinti kama wapo.
Mabinti wanakoma bure hao. Ehe.
Pesa kabisa. Lakini pia tunao daktari, wapo watu ndio wanafanya kazi kubwa ya kututibu hospitali. Wanasema ndoto zao ni kuwa madaktari. Naomba madaktari tusogee mbele.
Ndo madokta hao. UTI, typhoid. Yote inakwisha mara moja.
Watu wanatibia yote. Asante sana madaktari wangu, wamependeza sana.
Twende. Ehe. Usimchome sindano, usimchome sindano tafadhali.
Asante sana DJ. Watu wanachoma sindano pale. Mwenyekiti wetu wa bodi ameshapata tiba yake. Asante sana ndugu mgeni rasmi. Lakini hapa Bonyokwa tunaye Misi Bonyokwa.
Naam. Naam.
Huyu ni Misi kweli kweli, huyu ni Misi kweli kweli, hana masia na ndoto za kuwa Misi.
Naam.
Naomba Misi Bonyokwa usogee mbele, uonyeshe watu nini maana ya kuwa Misi. Asante sana.
Huyo ndo Miss Universe Bonyokwa. Miss Universe hapa Bonyokwa ndo mwenyewe.
Asante sana. Lakini Tusogee. Asante sana mainjinia. Hawa ni mainjinia wetu. Wametengeneza kanisa.
Yeah.
Nyosha mikono kule.
Ah, wameenda kwa architecture.
DJ, madam anatunza. Madam Zambia, inawezekana ulikuwa na ndoto za kuwa engineer lakini ukaenda kwenye walimu.
Na bado ni engineer, bado ni engineer hapa.
Asante sana. Japo anafundisha physics.
Yeah, bado ni engineer.
Anafundisha physics labda atarudi kwenye engineer.
Naam.
Asante sana, lakini watu wetu ambao wanatuandalia maakuli, ndugu mgeni rasmi, ni walete wapishi kwenye stage. Wapishi naomba tusogee. Tunao wapishi wasogee.
Niletee.
Asante sana. Niletee wapishi.
Naomba kuponi ziandaliwe.
Asante.
Naomba kuponi ziandaliwe.
Hey, mama kashika mwiko.
Mambo ya chakula chakula haya.
Asante sana.
Asante, asante.
Asante sana. Lakini mbali tunao watu ambao ni madesigner, hawa watakuja baadaye. Niwaombe, mtaani kwetu tunao watu nawaita matozi. Hawezi kukosekana, ndio vijana wetu. Naomba matozi wasogee tuwaone mabisho. Asante sana Diamond Platnumz. Hao ndio mabisho. Naomba. Asante sana mabisho. Hao tunawaita matozi. Asante sana. Lakini
Wakina Lil Wayne hao.
asante sana DJ. Lakini mbali na hapo tunaishi Dar es Salaam. Dar es Salaam ina maeneo mengi sana. Unaweza usione Bonyokwa, lakini ukienda maeneo kama Vingunguti, Kiwalani, maeneo ya Uswahilini utakutana na Waswahili kweli kweli. Naomba Waswahili wa Vingunguti, Waswahili wa Buguruni, msogee tuwaone. Waswahili tusogee. Mama, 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 mama. Tusogee Waswahili.
Naam.
Asante sana ndugu wageni waalikwa. Naomba tunao madesigner wasogee hapa, madesigner tuwaone. Tunao madesigner, watu kazi yao ni kudesign. Naomba tusogee hapa. Tusogee hapa. Stage. Tusogee kwenye stage madesigner. Asante sana. Hawa ndugu mgeni rasmi, hawa wamefanya kazi ya kudesign, wamefanya kazi ya kutafuta mavazi na mambo mengine.
Naam.
Hawa ndio madesigner wetu, naomba tuwapungie mkono.
Makofi mengi, makofi mengi.
Asante. Lakini pamoja na hayo tukasema asanteni sana. Lakini mwisho kabisa, hili vazi mnaloliona hapa halijashonwa na fundi. Ukija kulitazama, naomba tusogee, limedesainiwa, halijapelekwa kwa fundi, limetengenezwa kwa utaalamu na wale madesigner. Unaweza kuliona kama limeenda kwa fundi, lakini halina sindano, halina nini, limedesainiwa kama unavyoona, limekatwakatwa, limetengenezwa na kisu. Silaha kubwa ni kisu, halijaenda kwa fundi. Kwa madesigner wetu tunawapongeza sana, asanteni sana.
Yes. Watu wa Bayobwela.
Asante sana wanangu wa Simba,
Wananchi. Ubayobwela, eh?
asante sana.
Yes, watu wa Msimbazi.
Nilikuwa naomba tuweze kupiga picha pamoja, tuweze kupiga picha pamoja. Naomba makameramani mdisainie watu waweze kupiga picha pamoja, then waweze kwenda kupumzika.
Yes. Na wakati watu wa Dansiara wajiandae. Watu wa Dance Square.
Nimkaribishe Mheshimiwa Diwani ambaye ni mwalikwa mkazi wa kata ya Bonyokwa aweze kutoa neno. Karibu.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru mgeni rasmi, mwalimu mkuu, mwenyekiti wa bodi, viongozi wa chama, makamu wa mkuu wa shule, walimu wote na meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Naitwa Tumike Malilo kama nilivyojitambulisha mwanzo, ndio ambaye nilikuwa diwani wa kata hii ya Bonyokwa, ambao leo tunafanya mahafali ya tatu kwenye shule hii. Tulikuwa tunasema shule ya sekondari Bonyokwa, sasa hivi tunasema high school, si ndio? Kwa mimi niseme tu nimefurahi kushiriki pamoja na wazazi katika tukio hili adhimu kabisa, lakini pia niwapongeze sana walimu. Mmewafundisha watoto wetu vizuri sana, na kama wameyazingatia, na imani kabisa kama alivyosema mkuu wa shule, kila mwaka huwa tunapanda asilimia ya maksi. Nategemea na safari hii wahitimu tunasikilizana, watahiniwa, nategemea sana mwaka huu mfanye vizuri. Zile wani zilipatikana chache, safari ziwe nyingi, 2 ziwe nyingi, 3 pia ziwe nyingi, 4 kidogo, 0 zisiwepo kabisa. Mmeelewa wanangu? Lakini pia wazazi hao wanafunzi wanarudi nyumbani wakishamaliza mitihani, naomba tuwasimamie wawe na maadili mazuri. Sio tena mlimaliza hapo ndo mwende mkajione nyewe watu wazima. Safari yenu ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo ni wasihi sana mjisimamie nyewe wenyewe, lakini na pia wazazi mwasimamie. Lakini niongee tu walimu pamoja na wazazi. Wazazi hapa wapo pia wa kidato cha kwanza. Leo nimekuja hapa, kuna kitu sijakipenda. Unajua kuna wanafunzi wa darasa form 1 wanacheza kamari. Sasa form 1 mtoto anaanza kucheza kamari, akifika form 2, 3 atamaliza kweli form 4? Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tuwasimamie, lakini mimi niko kwenye mchakato wa kugombea na imani kabisa nyinyi wazazi pamoja na wananchi wote mtanipigia kura ili basi tuje tusimamie hii shule yetu iwekwe uzio. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Asante mwalimu kwa kunialika.
Kofi na vigelegele.
Asante Mheshimiwa Diwani, tuna imani utapita. Baada ya kusema hiyo, naomba
Yeah.
nirudishe kwa MC.
Asante sana. Makofi na vigelegele kwa mgeni wetu mwalikwa. Yeah, mambo ni mazuri kabisa. Sasa ya zoezi linalokwenda kufuata zoezi zuri.
Wasafi DJs, DJ Raj.
Yeah. Ni zoezi la kuita uwepo wa Mungu hapa. Ifahamike hapa tumekuja si kwa ajili tu ya kusherehekea, ni pamoja pia na kuwatakia watoto wetu baraka katika maandalizi yao ya mitihani inayofuata. Naamini hapa tuko kila mtu na imani yake, kila mtu na dhehebu yake. Tusimame wote tulioko hapa, na nitaomba radhi na meza kuu nitaomba tuisimamishe. Ni tendo tu la dakika kama 2 au dakika 1. Wahitimu nanyi msimame, wote tunakwenda kusimama. Tunachofanya, tunataka tuwaombee hawa watoto wetu, ndicho tunachofanya. Ni sala tu ya dakika 1.
Na hiyo sala ina namna ya kufanyika. DJ, najua kuna utaratibu na uelewa. Niombe wote tusimame kama tunamwabudu Mungu. Kama mwabudu Mungu, endelea kukaa hapo uliko ili tukutambue leo. Naomba unayemwabudu Mungu aliye hai, yes, tusimame. Wahitimu, zoezi linalokwenda kufanyika ni maalum kwenu. Kwa hiyo nikuombe usimame kwa kumheshimu Mungu, na ninyi wanafunzi mliokaa wote tuko tunalindwa na Mungu. Wanafunzi waliokaa hapo naomba wanyanyuke, tumheshimu Mungu. DJ, karibu. Na maombi haya kama ni Muislamu utafanya kimya kimya, hatutaki kusikia sauti yoyote. Ni maombi na dua ya kimya kimya. Mimi nitakayosema amen, tutakuwa tumemaliza. Naomba ukimya wa dakika moja tuanze. DJ, karibu. Amen. Asante sana, asante sana. Naamini Mungu amekwenda kusikia vilio vyetu, amekwenda kusikia maombi na tunayowatakia watoto wetu katika mitihani yao. Na niwaambie kidato cha nne ambao mnakwenda kuhitimu division 1. Division 2 ninaona tu ni chache, lakini sijajua kwa nini naona 1. Ni 1 ndizo nazoziona. Naomba mkae meza kuu tafadhali. Watu wa skauti, watu wa skauti nawakaribisha. Na yanaonekana katika TV yetu hapa inaitwa Mali TV. Mali TV Bonyokwa, kwa hiyo wako mbashara. Yeah. Lakini pia niendelee kutoa angalizo, hao waliokuja hapa ni wanajeshi kabisa, wameiva. Hili ni jeshi la scout. Naam. Wewe kama huna mazoezi usijaribu nyumbani kwako tafadhali. Unaweza ukatuletea pua mshikaki. Yeah. Weka pua.
Kutoa sauti zao hapa meza kuu, basi wale wa risala mjiandae, wale wa risala karibu.
中华新双上吉祥，双方新双双方新双新双吉祥。
Asante meza kuu
弟兄们万心放马进，跟双方双方吉祥吉祥。
tuliokuwa hapa mbele yako, vijana wako wa shule ya sekondari Bonyokwa, umetulea mwenyewe kuanzia form 1 mpaka form 4 leo umefika.
学校方法快抓起心，金方方，当心王欢喜心不是发转方，西心王什么想法的，吉祥，光西心光光西。
Asante sana mkuu wa shule ukiwa na makamu wako, asante sana kwa kutulea.
满心发心心嘛，让咱做这种王上，这些王哈西心方心说，转向不小不小，光不行嘛，把这把这光光西。
Anasema jamaa anafurahisha sana. Anasema yeye ni mtu mmoja mkubwa sana ambaye yupo Bonyokwa siku ya kwanza, na anamshukuru sana madamu yake Hidaya kwa kumfundisha Kiswahili vizuri sana.
我心风光，我心风光，我心光，我金什么不放，心，我的心光，给什么不不不不不不不心，
Anasema hajawasahau walimu wengine, anawashukuru sana.
心说我心啊，心说，
Anasema asante sana, lakini bado hajamaliza.
心，抓手说嘛，心说方。
Anasema anaweza akaendelea.
马这个不是我好像，吉祥嘛，马来说不能说话，马吉说不说话，吉祥，爸爸来笑，我去，我爸爸笑，我去。
Anasema
Hiyo ni saluti wanatoa, saluti wanatoa, salutation. Yeah.
asante sana.
Yeah. Hii ndio Bonyokwa High School, ina package ya kila kitu. Kwenye maonesho uliona mpaka madokta na wakulima. Sasa kwenye mambo ya ulinzi na mambo ya ndani nako wametulia hapa hapa. Kwa hiyo ni waombe wageni waalikwa, mabibi na mabwana, muwe na amani, kuna ulinzi wa kutosha. Sasa nikaribishe wale wa risala tafadhali. DJ, wale wa risala mpo tayari? Watu wa risala. DJ nipe kibao kimoja watu wachangamke kidogo wakati watu wa risala wanajipanga. Mmeshakuwa tayari watu wa risala? Unapunga namna hii kuonesha kwamba uko tayari. Hebu punga nione. Namna hiyo. Karibuni DJ, niletee watu wangu wa risala.
Risala ya wahitimu wa kidato cha nne kwa mgeni rasmi katika mahafali ya tatu ya shule ya sekondari Bonyokwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa bodi, mkuu wa shule, walimu na wafanyakazi, wazazi na wanafunzi, pamoja na wageni waalikwa. Tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Halo,
Kazi na utu, tunasonga mbele.
halo,
Sisi wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2025 tunawakaribisha nyote katika mahafali yetu.
bado mi nasubiri unipe ratiba ya kule kule.
Haya ni mahafali ya tatu tangu kuanzishwa kwa shule ya sekondari Bonyokwa.
Kwa nini
Karibuni sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo.
Sambi? Sasa mimi wewe nilikwambia jana ufanye mawasiliano mapema. Tatizo ni kama madam alikubali kufanya, si ndio?
Pongezi za pekee kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi uliotukuka wa Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule yetu ya sekondari Bonyokwa ambapo wametupatia walimu bora.
Kwani kuna shida gani? Basi sawa, madam nimekwambia ategemee basi hata ikuuliza nauli, ukasema sawa, nikakubali. Sasa sijajua ndio yake ndio hiyo mpaka apigiwe simu au kama atafanya.
Ndugu mgeni rasmi, tulianza masomo yetu ya kidato cha kwanza mnamo Januari mwaka 2022 tukiwa jumla ya wanafunzi 315 ambapo idadi ya wasichana ni wanafunzi 154 na wavulana ni wanafunzi
Kama atafanya nauli tunakuwa nayo. Nisikilize basi, tuongee jambo moja. Yaani kama hakuna nitafanya, wewe achana mambo mengine.
Mgeni rasmi, tunayo furaha tukiwa wahitimu watatu wa shule ya sekondari Bonyokwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipindi cha miaka 4 tukiwa hapa shuleni tumepata mafanikio yafuatayo: elimu bora ya vitendo ambayo baada ya masomo tunaweza kuishi vizuri katika jamii yoyote na katika malezi yoyote. Elimu ya mazingira ambayo tumejifunza namna ya kuboresha mazingira ambayo ni sehemu ya afya bora. Tuna mfumo wa kuchakata aina zote za takataka. Elimu hii imetusaidia kulinda na kuyatunza mazingira na kutuepusha na magonjwa ya mlipuko. Pia tumepata mafanikio ya kujengewa chanzo cha maji ambacho kinatusaidia kukidhi mahitaji ya maji kwa wanafunzi na kudumisha afya na mazingira ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto kadhaa. Shule yetu ina changamoto ya ukosefu wa maktaba ya shule, hivyo tunaomba msaada wa kujengewa maktaba hiyo. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya ukosefu wa sehemu ya kulia chakula. Changamoto hii inapelekea uchafuzi wa mazingira ya shule ovyo. Hivyo tunaomba shule ijengewe sehemu maalum ya kula chakula ambayo inajulikana kama kantini. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya utoro wa wanafunzi sambamba na uharibifu wa mazingira, yaani raia kukatiza ndani ya eneo la shule. Changamoto hii inatokana na ukosefu wa uzio. Hivyo tunaomba shule ijengewe uzio ambao utapunguza ama kumaliza kabisa changamoto hii. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwako, wageni waalikwa na walioshiriki kikamilifu katika kufanikisha mahafali haya. Tunakutakieni safari njema, afya bora na baraka tele katika majukumu yenu kwa ustawi wa familia na taifa kwa ujumla. Asanteni sana kwa usikivu wenu makini na karibuni tena katika shule yetu ya sekondari Bonyokwa. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 mwaka 2025 shule ya sekondari Bonyokwa, na imesomwa kwenu na Safina Maulid Salum na Grace Christian Milinga. Asante.
Makofi kwao tafadhali. Yes. Asante, asante, asante. Makofi na vigelegele jamani. Asante. Twende. Yeah. Mpo tayari kucheza? Wangapi wanataka kuserebuka kidogo hapa? Wanafunzi nisikie kelele wanaotaka mziki. Wangapi wako tayari kucheza? Wangapi wanataka kuserebuka? DJ niandalie pini tatu kali za moto ambazo watu watacheza hapa mpaka mimi niseme basi. Wakati huo tukiwa tunamwandaa mgeni rasmi kujibu risala ya watoto. DJ, kazi kwako. Wote wanafunzi twende sasa walimu. Hata walimu mnaruhusiwa kuunga mikono. Hata walimu wote mnaruhusiwa kucheza. Hili ni goma la wote. Twende. Waliobaki utawajua tu. Yeah. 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 Yeah.
Mgeni rasmi, karibu mwenyekiti wa bodi.
Asante, asante mkuu wa shule. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninaamini ya kwamba wazazi wote, walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sote tuna furaha isiyo kipimo kwa ajili ya watoto wetu ambao leo ni graduation yao. Lakini watoto, nipende kuwaambia kitu kimoja. Leo tunasherehekea pamoja na ninyi, wazazi wenu wanasherehekea pamoja na ninyi kwa furaha sana. Lakini tunachowaomba, siku ya mtihani mumombe Mungu tu awajalie Roho Mtakatifu aweze kuwasaidieni mfanye vizuri. Tofauti na hapo, mtakaporudi majumbani mkiwa mmefeli, hakuna majina ambayo hamtayasikia kwa wazazi wenu. Wazazi wanapenda watoto wanaofanya vizuri, hawataki watoto wa kwenda kukaa nyumbani. Sasa hivi wanawafurahia kwa sababu mna muda wa kuja kupoteza huku shuleni. Lakini hebu jiulize, utakaporudi nyumbani unakwenda kukaa pale, wewe ni wa kuingia ndani na kutoka nje kila siku. Hakuna faida yote ambayo utakayopeleka kwa wazazi wako endapo utafeli. Kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, uiheshimu sana ile siku ambayo unasikia ni ya mtihani. Leo mnaposherehekea hapa, sherehe yote muisahau. Mnapokwenda majumbani, mkija shuleni ni kufanya kazi moja tu ya kuiweka ile siku ya mtihani wa kumaliza kidato cha nne. Tofauti na hapo, tutakutana huko manjiani, tutachekana. Nachoomba kikubwa, Mungu awabariki. Myasikie haya na myashike sana sana sana, mkijua kwamba maisha yenu ndio mnakwenda kuyatengeneza sasa hivi. Mungu awabariki. Mkuu wa shule nashukuru, viongozi zaidi. Mimi naomba shukrani yangu niyapeleke kwa walimu wa Bonyokwa. Walimu wa Bonyokwa mimi nawashukuru sana. Kijana wangu alikuja kucheza hapa, yuko kidato cha sita pale Tambaza. Ni matunda yenu nyie. Kama sio nyie, mimi nadhani ilifika mahali Romeo angetoka kwenye mstari. Lakini niwaambie wazazi, watoto watawaletea maneno mengi sana kuhusu hao walimu. Tena shukuru Mungu sana ukisikia mwalimu anamfuatilia sana mtoto wako hata kumtandika, anamtakia mema. Mimi wa kwangu kama sio hao walimu, leo nisingekuwa na ringa kwamba yuko kidato cha sita pale Tambaza. Ni bidii ya hawa walimu. Walimu nawashukuru sana. Msisikie maneno ya watu, msikate tamaa. Fanyeni kazi yenu aliyowaelekeza Mungu. Amina. Basi baada ya hapo, naomba nimkaribishe mgeni rasmi. Ninaamini ya kwamba ujaji wa huyu mgeni rasmi leo atatutatulia mahitaji yetu yote. Umeyasikia hapa mgeni rasmi. Ninaamini ya kwamba Mungu ana kusudi la kukuleta mahali hapa. Basi naomba Mungu akupe kibali, yale yote utakayoyaongea basi naye akayape kibali na ahadi zako zote zikafanikiwe. Mungu akubariki. Asante na karibu.
Asante mwenyekiti. Mahafali safi. Wahitimu, mahafali safi. Bonyokwa oye! Asante. Mheshimiwa diwani mtarajiwa, kwa bahati mbaya ameondoka. Mwenyekiti wa CCM kata ya Bonyokwa, mwenyekiti wa serikali ya mitaa ya Bonyokwa, mtendaji kata ya Bonyokwa, afisa elimu jiji la Dar es Salaam, afisa elimu kata ya Bonyokwa, mkurugenzi Platinum Construction Limited, mkurugenzi Paradigms, mkurugenzi Mais Masia, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi ya shule ya sekondari Bonyokwa, shule ya msingi, mkuu wa shule ya Magoza Kinyerezi mpya Kinyerezi, walimu wa shule ya msingi Macedonia, mwalimu mkuu pamoja na wajumbe wa eneo, walimu na wafanyakazi, wazazi na wanafunzi pamoja.
Wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu, kazi na utu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Agnes Asei, ni afisa mahusiano tawi la NMB Airport. Nimesimama mbele yenu kumwakilisha meneja wangu wa tawi ambaye kwa bahati mbaya amepata udhuru siku ya leo. Amenituma salamu nyingi sana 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 kwa shule yenu ya Bonyokwa. Yuko pamoja na nyinyi na kile nitakachoenda kukiahidi hapa kimetoka kwake. Awali ya yote napenda kuwapongeza. Haya ni mahafali ya tatu ya shule ya sekondari ya Bonyokwa. I mean Bonyokwa High School, imeshakuwa high school. Lakini nimesikiliza ufaulu toka ufaulu wa kwanza na wa pili, nimeona kabisa kuna maendeleo. Hamrudi chini, mnapanda juu. Kuna maendeleo kwa maana ya kwamba kila mwaka kunakuwa na ufaulu, ufaulu unakuwa unaongezeka. Nawapongeza sana, lakini zaidi nawapongeza sana sana walimu na wazazi kwa jitihada ambazo mnazozichukua kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ili waweze kuwa na ufaulu bora. Naenda moja kwa moja na pia napenda kuwapongeza kwa mafanikio ambayo mmeyapata mkiwa hapa shuleni kama wanafunzi, au mafanikio ambayo mmefundishwa na mmeweza kufanya. Moja ya mafanikio nimesikia mna hongereni sana. Mahafali safi. Bonyokwa oye! Hongereni sana kwa utunzaji wa mazingira. Lakini napenda kwenda moja kwa moja kwenye changamoto ambazo nimezisikia. Moja ya changamoto ambayo napenda kutoa ahadi hapa na napenda nitaenda kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa ajili ya walimu vya kukaa ofisini pale. Nimeambiwa kwamba kuna changamoto, walimu hawana viti vya kukaa. Tuna walimu 30, lakini viti ambavyo vipo ni viti 10 tu. Sasa najiuliza viti wanakuwa wanapokezanaje? Lakini kwa sababu wameamua kutoa nguvu zao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto wetu wasome, walikuwa wanajua namna wanavyofanya. Sasa sisi kama benki ya NMB tunaahidi kwamba tutatoa viti vingine 20 na meza 20. Maanake kila mwalimu aweze kuwa na kiti chake na meza yake kwa ajili ya kufanyia kazi akiwa flexible. Katika mazingira ya kazi, ili mtu uweze kufanya kazi vizuri, ni lazima mazingira yako ya kazi ya kushawishi kufanya kazi. Kwa hiyo napenda kuahidi kabisa na hili litatekelezeka mara moja. Nimeshawasiliana na meneja wangu nikiwa nasikiliza hii hotuba hapa wakati sherehe ikiwa inaendelea, na naongea kwa sababu yeye ndo amenituma niseme hivi. Tutatekeleza hilo kwa haraka. Lakini pia nimeambiwa kwamba shule naona ina umeme na siku hizi kila kitu kinaenda kidijitali, sio kama zamani. Siku hizi hamna hata kuita, hamna makaratasi sana. Ukitaka kuita majina ya watoto sio kwamba mpaka uchukue karatasi uanze kuita, si ndio? Tuna mfumo wa kidijitali ambao unatumia kompyuta, lakini nimeambiwa kwamba kuna upungufu wa kompyuta. Nimeongea pia na meneja wangu, ameahidi, amesema kwamba tutatoa kompyuta 3 sisi kama NMB. Hizo zitasaidia ufanisi wa kazi kwa walimu, lakini pia naamini itasaidia ufanisi pia wa kazi kwa wanafunzi, kwa sababu sasa hivi tunaamini tunaenda kiteknolojia zaidi. Hilo linatekelezeka kwa haraka sana, na benki ya NMB tupo karibu na nyinyi. Lakini pia nimesikia tuna changamoto ya maktaba kwa ajili ya kuhifadhia vitabu. Maktaba hiyo inatakiwa ijengwe kwa ajili ya kuhifadhi vitabu. Changamoto nyingine ambayo pia nimesikia ni ukuta wa shule. Ni kweli kabisa inakuwa inabugudhi mwalimu anayefundisha au mwanafunzi ambaye anayekuwa anajifunza kuona watu wanapita, yani raia wanakuwa wanapita maeneo ya shule, Concentrate na mwalimu pia anashindwa kumfundisha mwanafunzi. Sisi kama NMB tutachangia mifuko 100 ya simenti. Naamini hiyo itasaidia kuweza kujenga ujenzi wa ukuta wa shule ili wanafunzi waweze kupunguza pia utoro, waweze kujisomea wakiwa shuleni na waweze concentrate kwenye masomo yao. Lakini pia ninapenda kuwaasa wahitimu ambao wanamaliza, watoto wetu wazuri, mnakwenda kumaliza shule. Form 4 sio mwisho wa maisha, Form 4 sio mwisho wa kusoma. Huo ndio mwanzo wa kusoma. Yaani elimu yako ndio inapoanzia hapo. Nilikuwa nimekaa hapa nimeona, tumeona wote kwa pamoja, tumeona fashion show zilikuwa zinapita, lakini ile ilikuwa pia ni darasa. Wanasema tunakufungulia dunia kuwa unachokitaka. Pale tumeona kuna mainjinia, tumeona kuna walimu, tumeona kuna madaktari, tumeona kuna wafanyakazi wa benki, kila idara iko pale. Lakini wewe unataka kuwa nani? Unachokitaka wewe kinaanza sasa hivi, kinaanza sasa hivi, kinaanza leo. Unafikiria kuwa nani? Unataka nini kwenye maisha yako? Lakini yote hayo majibu hayatokuja tu. Yatakuja pale utakapokuwa umekaa kwenye pepa lako unafanya mtihani. Wahitimu oye! Wahitimu safi! Mmenisikia eh? Mtakapokuwa mnafanya mitihani, jikite ukifikiria kwamba mimi nataka kuwa nani. Elimu yako ndio inapoanzia. Yaani hapo ndipo unapoanza. Ukishafeli form 4 manake unaanza kumpa mzazi wako mzigo, kama alivyokuwa anaongea mwenyekiti hapa. Na mtoto akishakuwa mzigo, anakuwa mzigo pia kwa jamii. Akiwa mzigo kwa familia, anakuwa pia mzigo wapi? Kwenye jamii. Kwa hiyo nawaasa sana sana mjitahidi mfanye mitihani yenu vizuri ili mkakuze jina la shule ya sekondari ya Bonyokwa, lakini pia mkakuze na hata mkoa wetu. Mahafali safi. Walimu wetu, hongereni sana, hongereni sana sana sana. Mmefanya kazi kubwa. Moja ya mtu ambaye mimi katika maisha yangu namheshimu ni mwalimu. Mimi nasemaga ningekuwa mwalimu sijui ningekuwaje. Kwa sababu yaani walimu ni karama fulani ambayo Mungu amewapatia watu ambao amewachagua yeye. Hiyo karama ambayo mlopewa na Mungu, jitahidini muitumie zaidi na zaidi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu, sio tu watoto wa Bonyokwa, lakini jamii nzima. Tunawategemea sana na tunawaheshimu sana. Lakini kwa wazazi wetu pia, wazazi mna nafasi kubwa ya kusaidia malezi. Kuna wazazi wengine ambao wanajua kwamba mtoto akishafika shuleni amemwachia mwalimu, yeye hahusiki na malezi. Lakini malezi yanaanzia kwenye familia yako, yanaanzia nyumbani. Mtoto aliyolelewa vizuri ampi kazi kubwa mwalimu hata kwenye kumfundisha. Lakini ukilea mtoto wako vibaya, hata shuleni anakuja kuwa mzigo kwa walimu wake, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba wazazi wenzetu mshirikiane na sisi, mshirikiane na walimu katika kuwasaidia wanafunzi wetu au watoto wetu waweze kufika katika ngazi fulani ya maisha yao. Asanteni sana, nashukuru.
Yes. Na mwenyekiti wa wazazi watoe neno la shukrani, sijui wajigawe. Karibu.
Bonyokwa High School moto. Mimi naomba wahitimu wote wa mahafali tusogee hapa mbele katikati hapa. Tuinuke kwenye viti kidogo. Walete DJ, walete DJ. Wote walipo wahitimu naomba tusogee katikati hapa. Chap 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 chap.
Lala au jamani. Kwa majina naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Lakini ndio shujaa na mpambanaji wa kuipigania shule yetu hii toka tunaanza mpaka sasa ilipofikia. Kwa jambo kubwa na la muhimu ni mshukuru sana Mungu, ameweza kuyafanya haya kwetu, yamekuwa yametimia katika nafasi hii kubwa. Lakini la pili ni mshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusikia kilio cha wanabonyokwa na kuweza kuteremsha mabilioni kuweza kujenga madarasa ya kutosha katika shule yetu ya Bonyokwa High School. Naomba makofi tafadhali kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pili, tatu, naomba niwashukuru sana wazazi kwa kuiamini shule yetu na kuendelea kuwa sehemu ya shule mpaka kufikia hii mahafali ya tatu. Inaonyesha kabisa mambo ni moto na mambo ni mazuri. Lakini kubwa ni washukuru sana walimu pamoja na mwalimu mkuu na mkuu wa shule kwa kuendelea kufanya kazi bora na nzuri kuhakikisha shule yetu inaendelea kupanda kila siku katika viwango na taaluma. Hongereni sana, msife moyo, tusonge mbele. Lakini niwashukuru wadau mbalimbali akiwepo wadau wa NMB. Leo mmeona wamefanya mambo makubwa, naomba makofi mengi kwao wadau wetu wa benki ya NMB. Jamani wananchi, tuelekee kufungua maakaunti huko, tuendelee kuvuna fursa mbalimbali kwenye eneo hilo. Lakini niwashukuru wahitimu wote, kwa maana toka 2022 mliporipoti hapa mpaka leo tunaona nyuso za furaha na mmeweza kujifunza. Maanake huu ni ulimwengu wa taarifa na maarifa. Mwenye taarifa nyingi na maarifa mengi hupata matokeo chanya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba palipobaki hapo basi msiende kutuangusha, bali muende kusimama vizuri. Lakini kubwa niwashukuru wanabonyokwa kwa kushiriki shughuli mbalimbali kwa vitendo. Lakini mwisho, Oktoba 29 ni wakati wa uchaguzi. Ondoeni hofu wala minong'ono, bado Tanzania iko shwari na salama. Tujitokeze mimi na wewe, twende tukatiki, twende tukachague maendeleo, tusibaki nyumbani wala kufikiria kufanya vitu tofauti. Lakini ukweli tukachague Dr. Samia Suluhu Hassan, tukachague maendeleo. Asanteni sana. DJ, naomba niletee ule wimbo wa baraka, mimina baraka, ili tuwamiminie watoto wetu waendelee kujiandaa vizuri na mitihani yao. DJ, twende kazi. Mimina baraka, mimina. Pokea baraka kubwa. Pokea baraka. Kwa hiyo wazazi nao tusimame, wa mliohudhuria wote tusimame, tuweze kwa watoto wetu. Hapo sasa. Wazazi tuwamiminie watoto wetu na wote mliohudhuria tumimine kwa watoto wetu. Tuendelee kuwamiminia watoto wetu baraka. Tunazitaka zile A za kutosha hapa Bonyokwa.